Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Tukufu kwako e Bwana. Yesu alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, Amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Neno la Bwana. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu katika Jumatatu ya juma la kwanza la Majilio. Neno kuu ambalo Kristo anatuambia katika Injili ya leo, Injili ya Mathayo sura ya 8 aya ya 5 hadi ya 11, ni ile aya ya 10 akisema, Amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Katika somo la kwanza, Nabii Isaya sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 5 anatabiri juu ya ujio wa dunia yenye amani, dunia yenye furaha iliyojaa matumaini, ambapo siku hizo hakutakuwa tena na vita. Ni nyakati ambazo silaha za vita kama vile mapanga na mikuki zitageuka kuwa zana za kazi. Na katika Injili tuliyoisikia hivi punde, Injili ya Mathayo ya 5 sura ya 8 ya 5 hadi ya 11, Yesu anastaajabu na kushangazwa na imani ya huyu akida mpagani ambaye alikuwa na mtumishi mgonjwa na anamsihi Yesu amponye mtumishi wake. Yesu anaonesha nia ya kwenda nyumbani kwa akida, lakini akida anaona hastahili hilo. Hivyo anamwambia Yesu, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Mathayo sura ya 8 aya ya 8. Imani hii ya akida ndiyo iliyomstaajabisha Yesu kiasi cha kusema, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Tunapoanza wiki ya kwanza ya Majilio, tunajifunza kwamba Masia tunayemsubiri ni mfalme wa amani anayekuja na atakayekuja kutuletea amani ya kweli katika maisha yetu. Masia huyo atakayezaliwa kwetu anatutaka nasi kuwa watu wa amani, kwani amani ni zawadi ya Mungu kwa kila mmoja wetu. Hivyo tunaalikwa kuisambaza zawadi hii kwa kila mmoja. Majilio ni matayarisho ya kuipokea amani hiyo ya Kristo na wakati vile vile wa maandalizi ya kuwa wajumbe wa amani. Majilio ni wakati wa kujiandaa kujiunga na makundi ya malaika kuimba ule wa wimbo wa amani, utukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa aliyowaridhia. Pili, Majilio ni wakati wa kuonesha imani yetu kwa maneno na matendo, kama vile alivyofanya yule akida. Kwa mfano wa yule akida, tunaalikwa kuishi kwa maneno kile tunachokiamini. Akida aliweka katika matendo imani yake kwamba Kristo angeweza kumponya mtumishi wake, na kwa imani akatendewa kadiri ya ombi lake. Wakati wa Majilio ni wakati wa maandalizi wa kuishi imani kwa matendo, kama anavyotushauri na kutukumbusha Mtakatifu Mtume Yakobo akisema, imani bila matendo imekufa.
Yakobo 2 aya 14 hiyo hadi ya 26. Tatu, ni wakati wa kusali kwa ajili ya shida za wenzetu. Akida alikumbuka kuomba kwa ajili ya mtumishi wake. Alisali kwa ajili ya mwingine na Yesu akamsikiliza na kumtendea. Nasi basi tunaalikwa kuwa wakarimu katika sala zetu, tukiwakumbuka watu mbalimbali wenye mahitaji tunaowafahamu na hata tusiowafahamu, ili watendewe kadiri ya nia zao njema. Wapendwa wangu, tunapoanza na tukiwa mwanzoni mwa kipindi hiki cha Majilio, tumwombe Mungu aguse maisha yetu na tuponye katika udhaifu wetu wote. Ninawatakia nyote Majilio mema na Mungu atubariki sote.